Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, tukiwa katika kitab at-talaq ndani ya mlango wa adh-dhihar. Mwenye kitabu anasema yasihu ta'liqu adh-dhihari ka ta'liqi at-talaqi ala shartin au sifatin kaqawlihi idha jaa shahru ramadana fa anti muharramatun alayya ka dhahri ummi, au idha dhahabti ila baiti fulana fa anti alayya muharramatun ka dhahri ummi, fa idha tahaqqaqa dhalika sara mudahira. Naam. Masala haya tulisoma jana, takriban yalikuwa ndio masala ya mwisho. Tulieleza kwamba inasihi kuitundika dhihar, yani kuiweka pending na kuiweka katika taaliq, kumwambia mke wako kwamba unapokuja mwezi wa Ramadhani basi wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mama yangu. Kwa hiyo ile sharti inapofanyika ina maana dhihari vile vile itafanyika, kama tulivyoeleza kwa urefu katika darsa ya jana na katika durus za talaka. Naam. Leo anasema yatarattabu ala dhihari tahrimu alwat'i hatta yukaffira, walkafaratu wa hiya murattabatun kalati itqu raqabatin mu'minatin khaliyatin min al'uyub kalharami au al'ajzi 'an alkasbi, fa in lam yajid fasiyamu shahrayn hijrayaini mutatabi'aini, fa in aftara li safarin aw maradin a'ada as-siyama min al-bidayah, wa hadha siyamun wajibun fawajabat an-niyyatu min al-layli. Anasema yanayopatikaniwa au yanayofuatia baada ya dhihari ni mambo kadhaa ambayo kwamba ameyataja hapa. Anasema jambo la kwanza ni tahrimul wat'i hatta yukaffira, ni kuharamishiwa yule mwanamume kumgusa yule mwanamke ama kumwingilia, hatta yukaffira, mpaka atoe kafara. Kwa hiyo hilo lifahamike kwamba mwanamume anapofanya dhihar kumfanyia mke wake, basi hafai kumwingilia mwanamke yule mpaka atoe kafara. Jambo la pili linalofuatia baada ya dhihar ni kule kutoa kafara kwenyewe. Anasema alkafaratu wa hiya murattaba kalati, ni kutoa kafara na kafara yenyewe ni murattaba, yani imepangiliwa. Huwezi kufanya ya pili mpaka ushindwe kufanya ya mwanzo. Tulitaja katika darsa ya juzi kwamba kafara ziko tofauti tofauti, au kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo kwamba ukiyafanya yanatakaniwa hukumu yake utoe kafara. Na kafara mara nyingi huwa ni hizi tatu: ni kuachilia mtumwa hur, ama kufunga siku 60 mfululizo, ama kulisha maskini 60. Isipokuwa kafara hii inatofautiana mahali kuliko mahali nyingine. Kuna mahali ambapo kwamba inakuja kafara hii ni ufanye lolote unaloweza katika haya, basi wewe una ruhusa, yani mukhayyara una khiari. Lakini kuna mahali zingine kafara hii lazima uanze na ya juu. Ukishindwa kufanya ya juu, basi ndio unaweza kushuka ya chini. Lakini maadamu una uwezo wa kufanya ile ya kwanza au iliyoko juu, basi lazima ufanye ile ya juu. Kama hapa dhahara au kafara ya dhihar ni murattaba, lazima uanze ya juu. Kwa hiyo ya kwanza ni tahriru raqabatin mu'minatin salimatin min al'uyub almudirra bil'amali au alkasbi. Ya kwanza ni kuachilia mtumwa hur, mtumwa ambaye kwamba yuko sawa sawa, Mtumwa aliyesalimika kutokamana na aibu au nuksan ambazo kwamba zitamfanya yeye apungukiwe katika utendakazi wake, kwa sababu faida ya watumwa ilikuwa ni kununuliwa, halafu wafanye kazi, wachape kazi, wenye kuteka maji, wenye kulima, wenye kubeba mizigo, ilikuwa kazi ni hizo. Kwa hiyo ikiwa wewe umeenda kununua mtumwa ambaye kwamba amekatika mguu mmoja, huyo utakuwa umemnunua ni mtumwa, lakini kazi yake ni nusu. Au ukanunue mtumwa hana mikono miwili, kwa hiyo huyo umemnunua na ni mtumwa, lakini kazi hatofanya. Kwa hiyo mtumwa anaotakikaniwa katika kafara ya dhihar ni ule mtumwa ambaye kwamba ni salima 100%, hana nuksani yoyote ambayo kwamba itamfanya yeye apungukiwe na utendakazi wake na katika kumtendea haki na kumtendea uchumi yule bwana atakaye nunua au yule bwana ambaye kwamba utampa mtumwa kama yule. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukikosa mtumwa kama leo hivi ambao kwamba hakuna utumwa, ni siyamu shahraini mutatabiaini, kufunga miezi miwili iliyofuatana. Na ukishindwa kufunga miezi miwili iliyofuatana, basi wewe ni kulisha maskini 60. Na tulitaja kwamba kushindwa kufunga siku 60 si kusema kwamba nimeshindwa, ni iwe Mwenyezi Mungu akikuangalia anakuona kwamba wewe huwezi kiuhakika. Wewe mashallah sima waichapa kilo 2 peke yako, uko vizuri sana katika kula, na takriban mtu akila ni kumaanisha kwamba afya yake iko sawa sawa. Kwa hiyo haiwezi ukawa una afya tu katika kula, lakini afya mahali nyingine hakuna, hiyo haiwezekani. Kama ulivyokuwa na afya ya kuweza kula, kama ulivyokuwa na afya ya kufanya unalotaka kufanya na mke wako, kama ulivyokuwa na afya ya kutaka kufanya kazi zako upate pesa, basi na afya ya kufunga pia lazima uwe nayo. Kwa hiyo inapokuwa na afya yako lazima ufunge miezi miwili mfululizo. Ukishindwa hapo ndio utarukia katika kutoa kibaba uwalishe maskini 60, kwa kila maskini kibaba kimoja. Hiyo ndio inaitwa fidia. Anasema na hii saumu ambayo kwamba unafaa kuifunga ni saumu ya wajib na fardhi. Kwa maana hiyo wajaba tabyitu niyatihi min al-laili, imelazimika kuilaza nia ya saumu hii kutoka usiku. Naam. Yes, fa in lam yastati' as-sawmu limaradhin au haramin, ukishindwa kufunga kwa ugonjwa ama kwa utuzima, fa it'amu 60 miskina, ni kulisha maskini 60. Likulli miskinin muddun, kwa kila maskini kibaba kimoja, ambao ameandika hapa ni grama 600 takriban, yani nusu kilo na grama 100. Hiyo ni takriban haifiki thuluth mbili, lakini ni nusu na zaidi, ni almost ni kota tatu, lakini pia haifiki. Kwa ufupi ni grama 600 hakadha. Kwa hiyo kila maskini umlishe kibaba chake kimoja. Min ghalibi quti albaladi, umlishe kutokamana na chakula ambacho kwamba kinaliwa katika mji ulioko. Naam. Lau a'ta miskinan wahidan as-sittina muddan lam yasih, anasema lau utampa maskini mmoja vibaba vyote 60 haiswihi, lazima ulishe maskini wangapi? 60. Kuna mahali ile haki ya watu wengi ukimpatia mtu mmoja inafaa, lakini hapa haki ya watu wengi hufai kumpatia mtu mmoja. Mathalan, ikiwa una zakatul fitri, zakatul fitri wewe ni ya watu wengi unayo wewe, yako wewe na watoto wako, uichukue yote umpatie mtu mmoja, hiyo inafaa, inasihi, haina ubaya. Naam. Ama wewe una mali mingi, umelazimika kutoa zaka na watu wa zaka ni wanane, wewe useme nitampatia tu mtu mmoja, innama zakatu innama sadaqatu lilfuqarai, mimi haya mali yangu nitampatia fakiri, inasihi. Lakini hapa katika kulisha maskini 60 katika kafara ya dhihar ni lazima uwalishe maskini 60, uhesabu moja mpaka ngapi? Mpaka 60. Hufai kumpa mtu mmoja wala watano. Naam. Law a'ta limiskinin wahidin bi'ainihi 60 muddan kulla yawmin muddun lam yasih. Lau atampa maskini mmoja vibaba 60 kila siku kibaba kimoja, vile vile haisihi. Haya ni masala mawili.
Useme leo namiliki gharama ya vibaba 60, leo nitoe yote nimpatie huyu mmoja, hiyo haisihi, haifai. Ama useme nataka kutoa siku 60, kila siku nilishe mmoja, lakini leo nampatia huyu, kesho nampatia huyu, kesho kutwa nampatia yule yule, wampatia yule yule siku zote, nao vile vile haisihi. Fala budda min i'taiha li 60 miskina, lazima uwapatie maskini wangapi? 60. Kafaratu dhihari tukhraju ala alfawri fala yahillu lizawji jima'u zawjati illa ba'da alintihai alkamili min alkafara. Anasema kafara ya dhihari hutolewa haraka haraka yani hapo kwa hapo lazima uitoe, na hufai kumwingilia yule mwanamke kabla hujatoa hiyo kafara. Ndio maana ya kwamba lazima uitoe hapo kwa hapo, ala alfaur, manake bila ya kuichelewesha. Maana ya alfaur na bila kuichelewesha hapa ni kwamba hufai kuichelewesha kafara baada ya kunini, ya kumwingilia mke wako. Maadamu umemfanyia dhihari, ina maana kafara lazima utoe kwanza, alafu ndio urudi nyumbani na kuweza kufanya shughuli zako. Naam. La yadhurru alfitru liighma'in au junun. Anasema ukiwa umefanya dhihar na umekuwa wewe ni lazima ufunge siku 60, na siku 60 tumeambiwa ni lazima zifuatane kwa mfululizo, zifuatane, hakuna kukata katikati. Hapa anasema la yadhurru alfitru liighma'in au jununin, haidhuru kufungua kwa ajili ya kuzimia ama kwa ajili ya wandawazimu. Kwa mfano umefunga siku 59, siku ile ya 60 badala uamke umefunga, hukuamka wewe, saa 8 za usiku wewe umezimia. Umezimia, ukiamka ni saa 2 usiku, ile siku ya 60 imefanya nini? Imekupita. Na umeambiwa lau utafunga siku 59, siku ya 60 ufungue, zile 59 zitakwenda nini? Cancelled. Utaanza tena mwanzo. Sasa huyu amefunga siku 59, ile siku ya 60 hakuamka asubuhi, yeye ameshinda mchana mzima kutoka saa 11 alfajiri yeye amezimia. Mpaka akiamka ni saa 2 siku ya pili. Bwana, itakuwaje? Umeanza kutetemeka, mimi nitaweza tena kufunga tena siku 60 zingine? Manake nishakamilisha bado siku moja. Kwamba haina neno, wewe yako ni ruhusa, maadamu umezimia, maadamu umefungua au umeacha kufunga kwa kuzimia, basi wewe ni kama kwamba hukuwepo, lakini almuhimu ukiwepo funga. Kwa hiyo ile siku ya pili utafanya nini? Utafunga, utakamilisha 60. Ama kwa mfano hivyo hivyo siku ya 59 ukiamka siku ya 60 wewe umeamka, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, umeamka na wazimu, akili yako haiko sawa. Siku 5, wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, siku hiyo umekuja kushtuka, mimi silikuwa nafunga, kisha mmepitia wapi? Mbona? Ambao bwana wewe sema alhamdulillah, wewe ulikuwa umepotea. Sasa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amekuregesha. Mwenyezi Mungu inshallah atuhifadhie neema ya akili. Mambo mawili katika dua ni muhimu mwanadamu hasa Muislamu aseme Allahumma mahma qadaita alayya al-amra kullah fahfadh alayya al-aqla wad-din. E Mola, kiasi utakavyonipitishia qadha na qadari yako, kiasi utakavyonihukumia hukumu yako, lakini ya Allah naomba unihifadhie mambo mangapi? Mawili, akili na dini. Akili na dini. Hawa watu wawili ambao kwamba wamekosa vitu kama hivi, aliyekosa akili na aliyekosa dini, huyu ni afadhali bahaim, afadhali hayawani. Mtu aliyekosa akili ni afadhali hayawani, manake na yeye huishi kama hayawani, lakini bado hayawani huwa ni afadhali, kwa sababu yeye mwanadamu hana akili na yule ni hayawani hana akili. Na aliyekosa dini pia, binadamu aliyekosa dini ni kama hayawani, bal hum adallu. Mwenyezi Mungu anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Tumeandalia moto huko siku ya Kiyama, wengi katika majini na binadamu tumewaandalia moto huko. Kwa nini ya Rabbi umewaandalia moto? Anasema hao majini na hao binadamu Sababu ya kuandalia moto ni kwamba wao wana nyoyo lakini nyoyo zao hazifahamu, na hao wana macho lakini macho yao hayaoni, na hao wana masikio lakini masikio yao hayasikii. Watu hao wamekuwa ni kama hayawani, bali wao ni zaidi na ni duni kuliko hayawani. Ndio tukasema kwamba ukiomba dua usisahau kuomba dua, ya Rabbi mahma qadaita alayya al-amra kullah fahfadh alayya al-aqla wad-din. Ya Rabbi, kiasi utakavyonihukumia, lakini ya Rabbi mambo mawili naomba usinigusie, akili yangu na dini yangu usinigusie. Ukipewa mtihani wa dini, wewe kwisha, huna mtihani mwingine zaidi. Umeishi katika dini, umeishi katika dini, umeishi katika dini, ikifika dakika za mwisho ushakwenda miaka yako 70 na 75, dini yako yafanya nini? Yahtaz, yacheza cheza. Ukishtukia pap, umetoka katika mila, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Umefuata ile hadithi ambayo kwamba ni katika mushayibat, katika hadithi zilizotoa wanazuoni na zilizotoa mawalii nyele nyeupe, hadithi zilizowashtua wanazuoni. Moja ni hii, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhuluha. Asema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hakika mmoja wenu atafanya amali za watu wa peponi, afanye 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 mpaka aione pepo ile, bado dhiraa moja kuingia peponi, kitabu kimtangulie, maandiko na qada na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimtangulie, zimkalie mbele, afanye amali za watu wa motoni, ende zake wapi? Ende motoni, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atulinde. Na mwingine atafanya amali za watu wa motoni, afanye amali za watu wa motoni miaka yake 18, 25, 40, 55, 75, miaka 80, mpaka imefikia wakati yeye na moto kuna dhiraa moja peke yake, fayasbiqu alayhi alkitab, qadara ya Mwenyezi Mungu ifanye nini? Imtangulie. Fayamalu biamali ahli aljannati fayadkhuluha, huyo afanye amali za watu wa peponi, afanye nini? Aingie peponi. Na hayo tuyaona kila siku. Mtu amekaa mpaka miaka 75 ametamka shahada. Mtu ametamka shahada miaka 75, huyo ni neema kubwa kiasi gani ameipata? Ana miaka mingapi mingine ataishi? Huyo kama ni katika wale waliojaliwa kuishi sana miaka 100, miaka 120, lakini thuluthi mbili ya umri ashafanya nini? Ashamaliza. Lakini si aghlabu. A'maru ummati ma baina 60 ila as-70. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema umri za umma wangu ni baina ya miaka 60 na 70. Sasa mtu miaka 75 anakuja kupiga shahada, huyo amuonea wivu, kwa sababu wewe umekazana miaka yako yote, umezaliwa katika Uislamu mpaka leo miaka 50, 60, 70, madaftari yako ni haya mawili, moja leupe moja leusi. Yule ameishi katika weusi miaka yake yote, leo kwa lahadha moja miaka yake 75 anakuja kupata kitabu piwa keupe kinang'ara keupe, kwa sababu dini inafuta yaliyopita. Umefahamu sio? Ukipiga shahada yale uliyoyafanya yote, hata kama wewe ulikuwa wafanya kazi ya kucheza motoni, ule moto ushafanya nini? Ushafutwa. Sasa wewe kitabu ni keupe. Hivi ndivyo dini ya Uislamu ilivyo. Kitabu chako ni keupe na una miaka 60 au 70 au 80. Ni nani katika Uislamu anayeweza kufikia miaka 80 au 70 na akawa kitabu chake ni keupe? Hakuna. Hakuna kabisa. Ni mustahil, sio eti ni nadir. Hakuna katika Uislamu ambaye ataishi katika Uislamu tangu azaliwe tu afikie miaka 80 eti awe yeye kitabu chake ni keupe chang'ara, hakina hata doa moja. Hiyo ni mustahil. Sunnatullahi fi khalqihi, hakuna hiyo. Kullukum khata'un, Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema nyote ni wakosa. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wabora wa wale wenye kukosea ni wale wenye kutubia. Ndiyo umetubia, yale meusi yaliyoandikwa amefanya nini? Yamefutwa. Lakini ni mangapi ambayo kwamba umefanya na hukuyajua wewe? Kwa hiyo yale yako pale pale katika kitabu keusi. Kwa hiyo ashahid ni kwamba huyu Tumesema kwamba Mwenyezi Mungu atuhifadhie akili na dini. Usipokuwa na dini wewe ni kama bahima hayawani, na usipokuwa na akili vile vile wewe ni kama bahima. Ashahid katika mazungumzo ni kwamba huyu bwana amefunga siku 59 kisha amepatikaniwa na qadar Allahu, ameshikwa na wazimu. Ameenda ameenda ameenda, siku ya 18, siku ya 20, mwezi, miezi miwili, afaka, amezunduka. Mbona bwana ambao ulifunga siku 59 alafu siku ile ambayo kwamba utamalizia ulishikwa na wazimu? Ah bwana, sasa mimi itakuwaje? Siwezi kuanza tena. Ambao hata kama waweza pia usianze, wewe maliza siku yako moja. Atamalizia siku yake ya 60 na atamaliza kafara yake hakadha. Naam. Idha ajaza almudhahiru an alkafarati limaradhin au faqrin baqiyat alkafaratu fi dhimmatihi hatta yatamakkana min qada'iha wala yujami'u zawjata hatta yaqdi alkafara. Anasema mwenye kufanya dhihari akishindwa kufanya kafara kutokamana na ugonjwa ama ufakiri, amefanya dhihar, asa lazima atoe kafara. Kafara ni kufunga siku 60 ama ni kulisha maskini 60. Walakinahu ajaza limaradhin au faqrin, ameshindwa kufunga siku 60 kwa ajili ya nini? Ya ugonjwa, na ameshindwa kutoa vibaba kulisha maskini 60 kwa ajili ya nini? Lifaqrin, kwa ajili ya ufakiri. Anasema huyu kafara yake itabaki pale pale, yamsubiri tu. Bwana, hatukulazimishi wala hatukutii mboko, sitokuangalia, tuko hapa hapa. Wewe si ni mgonjwa, hatuna shida na wewe, hatuna lazima leo leo, tutakusubiri, endelea na ugonjwa wako, ni mwaka mmoja, ni miaka mitano, maadamu ni mgonjwa huwezi kufunga, basi wewe tulia. Haya basi, kheri inshallah, nashukuru. Kwa hiyo naweza kulala na mke wangu, ambaye hapo hakuna kulala na mke wako, hakuna. Maadamu kuna kitu ambacho kwamba kiko hapa mbele kimesimama na ni jabali la kitu, ni kitu kizito, na limetokamana jabali hili limetokamana na jabali la maneno yako uliyofanya nini, ulioyazungumza. Kwa nini wewe ni mgonjwa na huku ugonjwa wako hujihurumii, wasema maneno kama majabali, maneno ambayo kwamba mtu aliyokuwa na nguvu zake hasemi. Wewe maridhi wa taabani uenda kujisemea maneno mazito mazito. Kwa hiyo ni mgonjwa, hatukulazimishi kufunga, subiri mpaka upone. Ukishapona utachapa siku zako 60, halafu mke wako ni wako, habadiliki. Naam, mimi lakini ni mgonjwa siwezi kufunga. Haya basi, lipa walishe maskini 60. Bwana mimi sasa ni fakiri na sina kitu, tutakusubiri mpaka upate pesa. Hakuna kwamba mimi sina mtumwa. Haya sawa, enda kafunge siku 60. Mimi siwezi kufunga siku 60. Basi enda kalishe maskini. Basi mimi sina kitu cha kumlisha maskini. Ambaye angalia kazi ufanye. Tafuta kaburi ufukue, ufanye nini? Uingie. Lakini huwezi kumgusa yule mwanamke ambaye kwamba umemfananisha na mamako mpaka ufanye nini? Utoe kafara. Kwa hiyo aliyekuwa ameshindwa kufunga siku 60 kwa ajili ya ugonjwa, intadharnah, tufanye nini? Tumsubiri mpaka apoe ugonjwa wake, afunge ndio amguse mwanamke. Na aliyekuwa hawezi kufunga yeye atafaa kulisha maskini 60, lakini ni fakiri, tutakusubiri mpaka upate. Sasa mimi nitakuwa lini tajiri? Hatutaki uwe tajiri, bakia vile vile maskini mpaka ufe maskini. Lakini kutoa kafara ya kulisha maskini 60 hii haina kafara, lazima uitoe, hata kama wewe mfakiri, hata kama kwenda kuomba, nenda kaombe. Kwani washindwa kila siku kwenda kufanya kazi ya kupata shilingi 300? Washindwa kila siku kufanya kibarua cha kupata shilingi 500? Mbona nyumbani kwako wala hamufi maskini wala hamufi mafakiri? Kwa hiyo hii haki ya Mungu ndio itakufanya wewe ufe fakiri, kufa fakiri. Lakini yule mwanamke huwezi mgusa, tumemtia loki mpaka ufunge siku 60 au mpaka utoe vibaba kulisha maskini 60. Naam. Rajulun alayhi kafaratani wala yaqdiru illa ala wahidatin faqat a'taqa raqabatan ala adh-dhihari al-awwal wa sama 'an ath-thani. Naam. Wasema mtu ana kafara mbili kama tulivyotaja jana, amwambia mke wake, wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu. Ama mathalan, ili ipate kubainika zaidi, ana wake hawa wawili, siku hiyo yuko juu, kazi haikwenda vizuri, amekwenda amemchapa huyo dhihari na kule nao amechapa nyingine. Wewe pumbavu, ule wa kwanza nishamwambia yeye kama mgongo wa mamangu, na wewe nakwambia nawe pia kwangu mimi kama mgongo wa mamangu. Marhaba, hakuna shida. Ukiingia katika safari, safiri mpaka ufanye nini? Umalize. Kwa hiyo umeingia katika safari ya dhihar, safiri nayo mpaka ufanye nini? Umalize. Sawa.
Si ushawafanya wake zako wote wawili ni kama migongo ya mama yako? Sawa. Sasa wote wawili ni haramu kwako wewe mpaka utoe kafara. Sasa huyu yuadaiwa kafara mbili, lakini hawezi kutoa zote mbili, aweza kutoa moja. Anasema ama mfano huu anaotoa hapa ni kafara mbili, lakini moja ni ya DHIHAR na moja ni ya mathalan yamini, au moja ni ya mambo mengine. Sasa anasema ikiwa zimepambana kafara mbili, basi ataachilia mtumwa kwa ajili ya DHIHAR, kwa sababu DHIHAR ni nzito. Ataachilia mtumwa kwa ajili ya DHIHAR. Kwanza DHIHAR ni nzito, na kwa kuwa kafara yake ni murattaba, lazima ufanye ya juu ukiwa unaweza ya juu. Kwa hiyo maadamu aweza kuachilia mtumwa, lazima aachilie mtumwa. Siwezi kuachilia watumwa wawili, una wangapi? Nina mmoja. Toa kwa ajili ya nini? Ya DHIHAR. Atatoa kwa ajili ya DHIHAR, alafu ile kafara nyingine atafunga siku ngapi? Siku 60. Ama vile vile mfano wa kwanza tuliosema amefanya DHIHARI mbili, lakini ana mtumwa mmoja, huyu mmoja atamwachilia kwa ajili ya DHIHARI moja, na DHIHARI ya pili atafanya nini? Ataifungia siku 60. Kwa hiyo hayo ndio yale ambayo kwamba tumeafikiwa kwa leo, na mlango wa DHIHARI umeishia hapo. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na matatizo haya ya ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini mambo yake ni makubwa sana. Saghirun jurmuhu wa kabirun jirmuhu, ni kiungo ambacho kwamba ni kidogo shakli yake na kinyama chake, lakini mambo yake ni makubwa. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Saidina Muadh, thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim au qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Kuna kitu ambacho kwamba kitawatia watu motoni kuliko ulimi? Hakuna kitu ambacho kwamba kitatia watu wingi motoni au kitu ambacho kwamba kitatia watu motoni kwa wingi zaidi ya nini? Ya ulimi. Kufa alaika hadha. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amemuadhi, jishikie hiki kitu, jizuilie, usikiache ikawa ovyo ovyo. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.